Karibu katika Tanuru la Simulizi, tanuru ambalo limejaza hadithi mbalimbali na mikasa ya kusisimua kabisa, lakini pia bila kusahau makala mbalimbali za uimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania na hata nje mpaka ya Tanzania. Siku ya leo nakuletea mwendelezo wa simulizi nzuri kabisa ya kijana Sammy Laizer ya Niliomba Jini kwa Mungu katika sehemu ya 6. Mwandaaji na msimuliaji wa simulizi ya ukweli na kusisimua naitwa Manyanya Zakaria, kwa ushirikiano wa karibu kabisa wa mhusika Sammy Laizer ambaye kwa sasa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Tulipoishia katika sehemu ya 5 ni pale kijana Laizer alipokuwa kazini majira saa 6 mchana akapigiwa simu na mchungaji, lakini bila kujali kijana Laizer hakupokea simu ile kabisa na kuhisi mchungaji ataanza mambo yake ya kuombeana kwenye simu. Kijana Laizer anaendelea kusimulia majira kama saa 7 hivi, yani lisali moja hivi kupita, alihisi kama mwili unapoteza nguvu kabisa na viungo vyote vya ndani ya tumbo vinajikusanya sehemu moja, kama mtu anavyokamua nguo na kulazimisha vitoke kwa njia kubwa. Ilikuwa inatisha sana. Msikilizaji, endelea kijana Laizer kutuambia kuwa alishindwa kusimama wala kukaa. Alipokuwa kwenye hali hiyo, alianza kuona vitu vikibadilika rangi na kuwa vyekundu vyote alivyovitazama, na akifumba macho aliona giza ikisafirisha aina ya viumbe vyeupe kama nyota vikisafiri kwa mwendo wa taratibu. Kwa muda huo mwili ulianza kuhisi miguu inafanya kama kuku akichinjwa. Hapo fahamu ya kuwa ndio mwisho wake hapa duniani umefika. Kijana Laizer anaeleza kuwa kuna kosa shetani alifanya au huyo jini Shinuna. Basi ilikuwa kutaka kuwa mwili badala ya roho, yani ile hali ya nafsi yake kujua yeye ni nani na Mungu ni nani kwake. Ilitosha kumfanya aanze kuzungumza naye kwa taratibu, huku akiomba toba fupi fupi, ila ya kumaanisha sana. Kijana Laizer anatuhadithia kuwa anakumbuka siku ya kuwa na maneno mengi, lakini kubwa alimwomba Mungu amsamehe makosa yake yote aliyotenda, tena kwa kujua au kwa kutokutambua. Anakumbuka alimkumbusha muumba wake amtumikie, na mpaka sasa hajafanya hivyo. Akamwomba nafasi nyingine na kumwahidi kufanya kazi yake na kusema kuwa hatamwekea mipaka kamwe Mungu wake, amtumie apendavyo. Na anakumbuka akiwa katika hali ile alisikia mtu akimwita kaka kaka, akimgusa mkononi. Ya ajabu, alipofumbua macho yeye aliona ni kitendo cha muda mfupi. Ila ajabu pale alikuwa hospitalini na aliyekuwa anamsemesha alikuwa ni daktari, na alimuuliza anaendelea vipi. Alishangaa sana, akauliza nilikuwa kazi, nimefikaje hapa? Na nakumbuka kila kitu mpaka nilivyoacha kona vitu kwa rangi nyekundu. Basi taratibu za pale zikafanyika, ikiwemo vipimo mbalimbali vya mwilini mwake. Na nakumbuka baada ya kupata nafuu kabisa, alimpigia simu mchungaji akiwa mwazi kwa kila kitu, mpaka anapiga simu hapokei. Nakumbuka kauli yake moja mpaka leo, alinambia mpaka sasa unaishi kwa neema tu, toka ukiwa mdogo shetani alipanga kukumaliza kabisa. Unakumbuka nini cha ajabu ulipokuwa mdogo? Nikasema vipo vingi sana, ila kuna nyoka alikuwa ananikimbiza kila siku, na nikawa naenda kumchungulia chini ya jiwe na mkuta. Akaniuliza jambo likanifumbua macho zaidi. Katika swala ambalo mchungaji alimuuliza, ulishamwambia mtu kwa kipindi hicho unakimbizwa na nyoka? Alikiri, ni kweli nilimwambia kuna kaka yangu mmoja, mimi nina nyoka ila huwa niumi, ananikimbiza, ukikaribia ndani anarudi, hakuamini. Nikampelekaga cha ajabu kwenda kuchungulia kuwa nyoka, bali alikuwa ni mtoto wa kobe. Yule kaka yangu alinidharau sana. Siku hiyo akaniuliza, mchungaji, unaweza kukumbuka baada ya kumpeleka kaka yako kwa huyo nyoka ulimwona tena? Mwisho wa kumnukuu. O Mungu wangu, Moyo ukapiga kwa kasi, sikuamini nilichokikumbuka. Msikilizaji, Mungu yupo anafanya kazi, shetani pia yupo anafanya kazi. Jifunzeni, haya maisha yana maajabu sana. Maisha tunayoishi leo yapo katika sehemu kuu mbili. Vile Mungu alivyokunenea alipokuwa anakuumba. Kila binadamu ana tamko lake kama ilivyokuwa kwa Adamu na Hawa. Pili ni wale wanaoishi nje ya matamko ya uumbaji wa Mungu. Hawa wengi shetani ameiba hatima zao na kupandikiziwa watembee kwenye matamko aliyotamkiwa shetani na wafuasi wake. Simulizi nzuri kabisa na ni ya kweli. Ni mkasa uliompata kijana Sami Laizer ambaye kwa sasa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anaishi mjini Morogoro, mji kasoro bahari. Unaweza ukampata kwa namba yake 0764 56 06 28, kijana Laizer. Na hapa ndipo mwisho kabisa katika sehemu ya sita ya simulizi nzuri kabisa Niliomba Jini kwa Mungu. Ukitaka kupata mwendelezo na mwanzo wa simulizi, ni vizuri ukasubscribe kupitia channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Asante, uwe na siku njema. Tukutane katika sehemu ya 7.